Hey, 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 mambo vipi? Kama kawaida we are back na part 2 ya venye safari yangu ya ndege ilikuwa. Na sasa nikasema tulikuwa tumesimamia wakati tulipoingia kwa ndege, mimi na kazini yangu tukakaa na karibu na msugu, na nikasema tulikosana na msugu, lakini hatukukosana. Sasa mimi si nilikuwa nachungulia kadirisha hivi. Kale kadirisha kale kadege kalikuwa nikaku nini, nikakusukuma juu. Unajua kuna ingine unafinyaga button ina change color, lakini hiyo ilikuwa ni ya kupandisha juu. Sasa mimi nikapandisha juu, nikasema nataka kuona hii ndege sasa ikienda ipae juu angani. We, sijaisikia hivyo tena. Na ujue afadhali hata nilikuwa naomba afadhali ningekuwa nimekunywa kanusu nisisikie venye nilisikia. Sasa ndege inajua, hata sikuwa anajua ndege inarudigi nyuma, inarudi nyuma pole pole, inaenda inasimama pale kwa inaitagwa aje hiyo line ya ndege inakimbiaga inasahau ligi. Washa sasa ndege ni kuenda mwendo ni kuenda mwendo. Mimi tukajifunga mshipi kama kawaida, ndege ikaenda mwendo. Sasa mahali ndege ilienda ikainuka hivi, mimi nikachungulia chini, nilisikia tumbo imekatika, nikasikia karibu niite mama yangu. Alafu naona huko chini ni kama ndege inataka kurudi chini, kwa sababu unajua kinaendaga kinakaa hivi, na nimechungulia hivi. Wacha nikwambie, nilistuka, alafu nashindwa kwani hii ndege haiendi? Naona tunaenda tunaenda, alafu ndege inainama. Hiyo kitu ilinisumbua tumbo. By the way, mimi sijaisikia kiuoga, sijui hiyo uoga ilitoka wapi. Nikasikia tumbo imekatika. Na huyo mzungu akaniambia, akaniuliza, sasa ndio nilikuja kugundua alikuwa ananiuliza, are you scared? Close the window. Alini, are you scared? Close the window. Na akaniambia niache kuchungulia juu hata yeye alinotice akaona. Mpaka ni karibu nilie bwana. Sasa nikashindwa hiki kitu, hey, alafu ujue hiyo ni 2011, hamkuwa mmezaliwa. Ah, hiyo nimewadanganya. Hiyo mwaka tu. Mimi si mzee sana huku. Na ujue kwa 2011 ndivyo nilioa, kwa hivyo hiyo si ukweli. Ni 20 ilikuwa 2014, 2014 November. Nikafunga dirisha, at least nikasikia comfortable kidogo tu. Lakini ujue hapa ndege haijaenda huko juu. Kuna venye inaenda inainama, bado haijakuwa haija relax. Lakini kuna mahali ndege inaendaga huko juu, mnaona mko 4000, I don't know, 100 feet. Ndege ikiwa na huko juu, afadhali ikiwa na huko juu waga imerelax. Sasa ikarelax. Nikasema oh God, at least nasikia sasa nasikia at least. Sasa wacha wakati wa chakula ukuje. Mimi sijaitagana na kitu ina taste hivyo. Lakini nikajiambia na roho yangu, kama hii kitu ndio tunakula kwa ndege, labda ndio hata kwenye tumeenda wanakulaga. Mimi kuna vitu, kuna macheese, chakula ingine hata sijai hiyo, hata sikumbukagi ilikuwa nini, lakini believe me not, hakuna kitu nilitupa, hata hakuna kitu nilitupa kwa drinks na mayeng. Si unajua kuna kuwaga na beverage. Mimi nikasema niletewe, kwa sababu nilikuwa sasa I was scared kwa hiyo ndege, nikasema niletewe sasa kapombe ili nisikie niko wow wow, niko mayu. Believe me not, nililetewa kawaida kanatoshana hivi, na huwezi pewa kengine ukikuja kwa wenyewe. Nilikuja kugundua ukienda huwezi pewa pombe mingi, lakini ukirudi mtu anakunywaga kabisa. Nikapewa kadogo, wacha kichwa iniume. Mi niliumwa na kichwa, hey, kwa sababu walinitestisa, nimekatest na nimezoea pombe. Story haiko, story wachana hiyo sasa story. Hatukuwa tunakuja na direct flight, tulikuwa tumekuja na Etihad. Hiyo ndege wacha tu, akia nani, ndege huanga imeweza. Tulikuwa tuna stopover huko Abu Dhabi. Sisi kutoka tu nje hivi, na tulikuwa tumeambiwa tunakaa 2 hours. Wacha tugongwe na baridi.
Kutoka kwa ndege, tulikuja msimu wa baridi, kutoka kwa ndege mpaka kwa kale kabasi hubeba watu, hatukuwa na majacket. Baridi ikatugonga, nikajiuliza kama hii baridi inatugonga hivi, kwani tumekuja wapi? Hata kwetu hakunanga baridi hivi haki. Na tuko Abu Dhabi hatujafika. Kufika sasa watu wengi wakaenda side moja, sisi na kazini yangu tukashindwa. What is the way allowed? Hatujui. Tukasema fuata mwendo, tukafuata the wrong direction. Nakwambia mahali tulienda tu kutokea hivyo, tulisikia watu wakisema Doha, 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 tuko karibu kuachwa, sisi ni kuachwa tunaachwa, na ni sisi tu wawili tulikuwa tumebaki. Tukakuja na nini yetu, tukaonyesha hiyo karatasi, Doha, come, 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 come. Unajua sasa nikashindwa, sasa tena hii ni kizungu gani? Come in, come in, come in, come in. Nikashindwa, ha, ha, halele, halele. Kasema let's come in, come in, no problem. Tukaenda tukaingia kwa ndege. Tukaambiwa ni kitu 30 minutes na ndege haitaenda juu. Mimi nikaenda nikajiseti kwa ndege. Sasa mara ya pili kubebwa, sasa hiyo ndege ya pili kuingia, sikustuka hata sikusikia kitu. Sijui kama ndege ni weather ya huko Kenya ilikuwa inafanya nisikie ndege ni kama inarudi nyuma. Na ndio sikusikia kitu. Sasa nikaenda kwa kiti yangu kama kawaida, nikaketi, nikaselect nini ka movie. Hiyo movie hata haikuwa imemalizia kufanya nini hiyo ilikuwa haikumaliza kutoa subtitles venye sasa itaanza. Nikasikia it is time for landing and we are going to relax on the down. Guy, sisi kufika airport ya Qatar, mnasikiaga airport kubwa. Alafu sasa ni mgojee, tulikuwa tumeambiwa tutagojewa na watu wako na majina yetu ama tutakujiwa na kazini zetu. Lakini sisi tulikujiwa na kazini yetu. Mimi sijaiona watu wengi. Sasa ile kitu hiyo kitu ya baridi ndio ilinisumbua sasa tena sana. Aki kulikuwa na baridi. Kama unataka kukuja usiwahi kuja wakati wa baridi. Na kama unajua unakuja kutoka wakati wa baridi, ukuja na jacket. Juu mimi nilianza kumwaga makamaa. Chai! Baridi sijai sikogwa na baridi hivyo tena. Sasa hiyo story ya ndege ilikuwa hivyo, yani kama hujui kitu hujui. Kama ni kwanza choo, ukienda choo mtu kwanza choo ya ndege, kwa sababu niliona acha nifuate mwendo venye wanaenda hata mimi niende. Mimi nilifurahi nikasema ndege imeanguka. Ilitoa sauti guy, hiyo sauti ya nini ya choo. Ilitoa sauti, mimi nikasikia sasa tumeenda mbinguni kwa Baba. Kwa sababu huyo flash sijui nini, hey, ni sijui kani hiyo kitu waga inakuja na nini na sauti nyingine baya sana. Guy, mimi nilistuka, kustuka ile unastukaga, nikatoka nje nikaona, kwani oh ni choo, hakuna kitu imehappen, watu wote wako sawa, hakuna mtu ana kumbe ni choo ilinistua. Hata nikaambia kazini yangu, sasa nikaenda nikamchanua, ukienda choo usikie hiyo sauti usistuke, hiyo ni ukiflash usistuke. Hata mimi lakini mimi nimestuka. Hiyo yani nilikuwa na mateso hiyo mara yangu ya kwanza kubebwa na hiyo ndege. Kama ni kitu huwezi itisha kwa sababu unashindwa kunaendaga aje. Lakini nilikuja kuchanuka. Sasa nikiingia kwa ndege kwanza nikienda Kenya, naendaga ile kiti ya nyuma, hata kama ni kiti umepewa namba. Natafutaga ile kiti ya nyuma, naendaga straight, sitaki kujua namba kwa sababu hapo ndio kila kitu inakujia, chakula, pombe. Nakaga hiyo kwa kiti. Nakaga kwa kiti ya nyuma. Ni kukunywa pombe sasa. Kwa sababu natakaga ukifika huko kunywa maji. Lakini mimi sikunywagi pombe, ni kuwadanganya. Nakunywaga tu pombe. Sikunywangi pombe, nakunywaga tu kapombe. Si ndio? Sasa hiyo ndio ilikuwanga experience yangu ya ndege. Sijui kama wewe ungecomment useme yako ilikuwa aje, kwa sababu yangu, hey, ilinistua. Thank you for watching and don't forget to subscribe. Hiyo sasa story imeachwa nayo, tutarudi ya Indian guy. Thank you.